Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, kwa siku hii ya leo, kwa sababu moja kati ya siku muhimu katika maisha yangu, ukiacha siku ya kuzaliwa kwangu, siku ya kuzaliwa kwa mama yangu na baba yangu, hii pia leo ni siku yangu muhimu sana. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari ambao mna watu wengi ambao mngeweza kuwazingatia, ambao mngeweza kuwasikiliza zaidi na mngeweza kufanya kazi zao, lakini mmeamua kuchagua siku ya leo kuweza kufika hapa Niffer Outfit Store kuweza kushiriki na mimi katika hafla hii fupi ya uzinduzi wa duka langu ambalo linapatikana Mwananyamala A, karibia na jengo la vijana. Lakini pia nipende kumshukuru mamangu kipenzi, mamangu mlezi Shilole. Watu wengi nadhani watakuwa wanajiuliza kwa nini nimemchagua yeye aweze kuwa mgeni rasmi, kwa sababu ni mtu ambaye
Relax.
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 Kwenye maskini ndo anazitaka hizo.
Mama, endelea kuongea.
Be, endelea. Are you okay? Aya, ongea. Don't cry. Hapana kulia.
Usilie.
Utakiwa uongee, yaani leo utakiwa ufurahie, sio kulia. Sababu umefanya jambo kubwa sana kwa mimi ambavyo unajua ulipoanza, right? Aya, ongea.
Ni mtu ambaye ameanza kunisupport toka nauza nguo online, na hata akiona nimepost kitu chochote ambacho akiendani na mimi huwa ananitafuta, ananipigia simu, ananiambia mwanangu, wewe sio wa hivyo, kwa nini unapost kitu kama hicho? Kwa nini unaongea na mtu kama hivyo? Kwa nini unapata skendo kama hii ikiwa unajua wewe ni mwanamke wa design gani? Najua na watu wengi sana, wengine ni ndugu zangu, lakini hata nifanye ujinga wa design gani hawajawahi kunipigia simu au kuniuliza ni kwa nini nafanya kitu fulani, au kwa nini nimeonekana mazingira fulani, au kwa nini nimesema natembea na mtu fulani. Kuwa na nafasi kama hiyo ni nafasi ya pekee. Akitoka mamangu anafuata yeye, naweza kusema hivyo. Da, sina ndugu, na naweza kusema huyu ndo mama pekee ambaye niko naye. Na sasa sio kwa Da tu, bali ni katika malezi yangu yote in general. So naomba nikupatie hii nafasi uweze kuongea na waandishi.